So unawaambia nini?
Mi naweza waambia mi nili move on, nikapata kimtu bwana, tunaendanga tunakunywa, tunakula raha bwana,
Ehe. Ehe, mnachachisha. Anaweza kushinda chali mwingine.
kabisa.
Hebu chali mwambie, mpashe, mpashe, mwambie wewe ni wanadamu feki, wewe ni mwanadamu feki.
We ni fake, we ni bonoko.
Eh, au sio?
Bonoko kwanza YouTube anaitwa Pinju Maneno ama Flavor.
Eh? Kwani ni msanii? Wasanii. Eish, eish, eish.
Ah, customer.
Itakuwaje? Ndizi ni ngapi?
Shakuwa 10 bob moja.
10 bob moja.
Jibambe.
Hey, what's up? Mazee, from sleeping with your best friend's boyfriend to not paying your favorite chapati seller. I mean, Kenyans have so many stories that are amazing. And today I'm still hitting the streets to find out what people have gone through. What are some of the crazy stories that you have faced when people have betrayed you, you know? A word of the day last week, or sharing word of the day, was kugeuziwa. So let me know, umegeuziwa aje. So let's hit the streets of Nairobi. Let me find out what people have to say. Part 2.
Kama kuna customer yenyewe nishatengenezea TV nzuri sana, akalipa nusu nzuri sana, akaniambia hii ingine kwa sababu sina hapa, nitakuletea kesho. Keshowe asubuhi akaniambia, mazee, unajua ni aje, ile burungo yako ilichapa. Sasa mi kwa uzuri yangu nikasema sasa kama ilichapa utapatikana saa ngapi? Si usual, akaniambia weekend.
Check it hapo, check it hapo, eh.
Alinisho weekend.
Eish, Subaru Boys. Itakuwaje? Nimepatana na boy wangu hapa from way back.
Yeah, semaje?
Hebu watambulishe hapa wakutambue.
Yeah, mi naitwa Mazola, nimetoka Macha.
Aha. Huyu msee ametoka hometown yangu mazee. Big up to everybody wa Macha wenye anacheki. Today we are talking about betrayal, like kugeuziwa. Umegeuziwa na msee.
Kunisho weekend, in between the week nikaenda kutengenezea jirani sasa TV. Kupata pale hivyo, okay, jirani yake nikammalizia TV yake. Lakini kupita kwa dirisha ya kwake napata TV yake bado inafaa yenye aliniambia ilichapa. Sasa ningesemaje huyo msee ni mpoa kweli?
Itakuwaje bro?
Niko fiti mimi.
Hebu watambulishe hapa kwanza kuna huo.
Mi naitwa Mato ama mnaweza niita Martinville.
Aha. Unakaa mu interesting sana bro. Yaani venye umepiga look, swag nini. I mean, what do you do, man? Let them know.
I'm a tattoo artist.
Eish.
Basically.
I need to get a tattoo, yeah? Anyway, today we're talking about wanadamu feki. What are some of the ways umekuwa betrayed in your industry, especially in the tattoo industry, because you always look cool, man. Tattoo artists mnakaanga mazee, yani mnachora madem, yani kwanza nyinyi. Nyinyi na kugeuzi, nyinyi hata ndo mnageuzianga watu. Hebu kwanza wewe ugeuziwa msee ama ukageuziwa? Huyo ni fake huyo.
Hiyo ni fake kabisa. Alienjoy. Sasa ilibidi niingie kwa nyumba nimwambie hapana, mazee wacha nitoe vitu zangu. Nikikuja kutengeneza nikuje kutengeneza upya. Kwa sababu sasa yeye ananionyesha ufeki, mimi sitaki kuwa fake. Nataka nitengeneze kitu iishe.
Ah, noma.
Otherwise hapo au ni huyo ni mmoja kati ya wengine wenye anakuja anasema najua job. Mwingine anakuja anakuambia najua job, sawa unamwambia unatakaje tukusaidiaje basi? Ah, screwdriver, screwdriver sawa. Shika screwdriver.
Geuziwa na msee.
Ai, mara mob sana.
What was your most interesting story na betrayal?
Hiyo ni kawaida. Ah, okay. Kuna boys fulani tulisomanga na yeye, so like nilikuwa na mtrust.
Yeah.
So alinioshanga do mingi, alinioshanga kitu 100.
100K.
100K best yangu.
So what happened? How was the story like? Like, how did you end up giving him the money?
Eh.
How did story ilikuwaje?
Ilikuwa deal, tulipiga deal fulani.
Uh-huh. Yeah.
Mi nishageuziwa.
Umegeuziwa. Hebu tuambie hiyo story, bro.
So ilikuwa tu hata si kitambo juzi. So I met this guy friend of mine, yeye pia huchora.
Yeah. Uh-huh.
So since siwezi jichora of course, nikamwambia nichore, si ndio?
True that. Uh-huh. Yeah.
So akanichora, in the long run akaniambia nimwokolee kit, aende achore msee.
Uh-huh. Uh-huh.
So yeye kuchukua kit kwenda kuchora msee, akaenda akienda, akienda akiendaga, akazama na kit na kila kitu, so akarudisha zero.
Walai?
Anafungua nini anasema ah, hii ndio imeharibika. Unamwambia si uende ununue kama nayo basi tuweke. Tunaweka, kishaweka haifanyi kazi. Unamwambia hii kitu uko sure ni hiyo imeharibika ama unasema unaijua kabisa? Anasema hapana, hii naijua kabisa, mimi nafanya kazi pahali fulani na hii ndio kazi yangu.
Okay. Sasa kwa sababu tumeweka, mbona haikufanya? Nikutengenezee hii kitu. Niambia nitengenezee, namwambia basi usikuwe mtu fake, toa do.
So alikuwa kila mtu akule share yake, like na anipe share yangu.
Aha.
Of course mimi ndio nilikuwa mwenye biz.
Aha.
But sasa akaenda hapa ameenda na hiyo do yote.
Eh. Na huyu mzee umewahi jaribu kureconcile, like did you ever get hold of him?
Eh. Namuonanga, ni best yangu namuonanga.
Na hii story aliamua tu kutorea.
Aliamua kuchorea but sijamuacha. Si unajua mimi ni Mkamba.
So hey!
Nishaiona beshte yangu amepita na chali ya beshte yake.
Kuliendaje? Hebu tuambie hii story.
Hiyo obvious itakuwa vita cause nyi ni mabeshte alafu nimepita na chali yako. Hiyo itakuwa vita.
So nikuulize, seme ex wako ama ex wa msee, is it okay kudate ex wa best yako? Wait, like this guy just went to do client fulani na akapotea hivyo.
Akapotea tu hivyo.
Ukimpigia haujui penye anaishi.
Ashike simu. Akishika simu, asikuwa anajua kwenye anaishi by then. Place alikuwa ameniambia anaishi, alinipea directions wrong. So nikapotea potea eventually nikajua penye anaishi.
So have you been able to recover? Have you gotten your own kit now or you're still in the process?
Yeah, nimesha recover. I have a new kit. So ndo na try ku recover business man.
So msee, hebu mumulike, expose these people, man. Sahii mwenye ana watch, huo boy alienda na hiyo kit.
Okay, huyo msee kwenye yako tu saizi ajue alichukua kit, yes, but haiwezi muokolea for long. Of course vitu za bure zienda tu the same same way.
True that.
Niko na beshte yangu. Huyo beshte yangu anaweza kusaidia na chenye unataka, umwambie uko na shida, atakusaidia. But after ashakusaidia, ujue mabeshte zako wote watajua. Wote watajua chenye amekufanyia. So, naweza sema huyo ni mwanadamu feki.
Ataamka kesho.
Sijamuacha bado, bado nitamshika.
Bado lakini it was really hurtful, yeah?
Yeah, it was hiyo ndio ilikuwa the most, yani ile betrayal big kwa life yangu.
Yeah. So mtu kaa unamwambiaje?
Mgani?
Huyu mtu huyo huyo mwenye alikula pesa yako.
Oh, wewe nitakushika tu.
Umesikia mzee ni Mkamba, ogopa, ogopa.
Nitakushika tu. Si unajua tuko Kanairo sisi wote, nitakushika.
Asi? Maze. Piga piga piga.
Si washaachana?
Ehe.
Kuna nini tena?
Hakuna shida.
Hakuna shida, we pita naye. Eh.
Na wewe unaweza pita na chali ya mtu? Eh?
Akikaa mbaya anapita naye.
Unapita na yeye?
Eh.
Ai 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 ai. Sawa mazee. Watu wanadamu feki umewasikia pale. Tafadhali kama wewe ni mwanadamu feki, badili miendo. Hey, hebu tuingie ingie hivi kidogo tusikie wasee wa car wash wanasema nini. I mean, these guys always keep our cars sparkling clean. Tunaongelelea wanadamu feki. Yaani ni kitu gani kimewai kufanyikia wewe ukasemenye watu wanaweza geuziana. Yaani wanadamu ni feki sana. Wewe kwa your own experience umewahi geuziwa ama ukageuzia msee ama kitu kikafanyika ukasemenye hawa ni wanadamu feki sana?
Ilikuwa hivi, tulikuwa tumeenda place fulani hapo, mi na marafiki zangu, tulikuwa na do kwa mfuko, so kapata tumeenda tukalewa, nilikuwa na ganji kwa mfuko.
Aha.
Wanadamufeki ni muri wangu, muri wa karibu sana.
Ehe.
Sasa tumepiga shughuli, tukapiga shughuli, akuja kaniomba, kaniambia nimsaidie na kauradi kiasi ndau tatu.
Aha. Kafeva.
Na unaona hii business tunachapa hatupati.
Mpati do kwa wingi hivyo.
Kaniambia next week nitakuletea.
Wallahi.
Wala, nilikuwa tumeenda hapa Ngong, tukalewa, do zikaflow.
Ehe. Ka out. Msee akakutoka. Na ni mori wako, mori wako.
Muri wangu.
Sasa rada iliendaje? Uliuliza ala? Ala. Wakakwambiaje? Kuliendaje after umegundua do imelost?
Nili jam jam, lakini unajua pesa nazo zikienda zimeenda.
Zimeenda. So walikuangalia tu wako like, hey bro.
Eh.
It wasn't me.
Ikaenda kwa kuwa mwezi, miaka.
Unampigia buda
Napiga simu nakata.
3 years.
3 years.
Yaani jamaa anasema tu kila mwaka ni zao.
Kila mwaka ni dhao. Mpaka saa hii ashikangi simu yangu.
Sasa mpaka sasa ashikangi simu yako?
Susan.
Unaitwa Susan. So wewe umeugeuziwa aje?
Yes.
Kuna msee amewahi kugeuzia ama ukageuzia msee?
Okay, me nishaipatana na dem nikikaa na my husband somewhere.
Aha. Ehe. Ehe.
So venye tulianza kustay hapo, dem alikuwa jirani yangu, nikienda kazi nilikuwa na work, mzee wangu alikuwa university by then.
Ehe.
So
Sasa ulikuwa unaenda job kidogo kidogo kukaendaje?
Yes.
Hebu tuambie story maze.
Demu akanigeuzia, nikakuja nikampata na mtu wangu kwa bed. So yeah, life life, so hiyo ikaniati break, nikasikia.
Live live. Hebu ngoja, unajua hizi vitu tunazionanga kwa movie. Mtu kama wewe ukaa na watch maze. Uko na thao tatu, wewe msee umekaa nao miaka 3 mzee. Rada.
Fala ya mtu.
Hey. Hiyo kitu ilikuboa maze.
Kazi mpaka saa hii nimpate labda itakuwa mbaya.
Mazee iza mazee. Let's be real, au sio? Au sio? Yaani ilikuwaje? Nini ilikulead ukuje?
Nilikuja siku knock, cause yeye hakuwa anasikia vizuri, alikuwa mgonjwa.
Ulikuwa na suspect ama? Ehe.
So nikaona nitoke kazi mapema nikuje ndo nimuone. So kufika ile harakati ya kufika nikampata na dem.
Ah. Sasa alikuambiaje? Unajua machali huko wanakuanga wajanja.
Nilimuuliza, so akaanza kumuita babes nikiwa hapo.
So roho safi sasa kaamua tu kukuambia tu.
Na mimi ni ule msee unasikianga
Ule mzee tunasikianga, eh?
nikaingia kwa bafu.
Ukaingia kwa ba. Hebu tuambie mazee, uliingia kwa ba? Yaani unajua umepata neighbor yako na chali yako kwa bed red handed.
Yeah, exactly, yeah. Of course.
Ukaingia kwa bafu.
Nikaweka maji ile baridi kwa tap,
Ehe.
kwa bucket.
Ehe.
Mi nikawamwagilia hiyo maji. So nikitoka nikasikia kiita huyo dem, babe babe, achana na huyo, anakuanga mwenda wazimu. So mi nikanjipea shughuli.
Ngoja. Ati huyu chali akaamua kukugeuzia na alikuwa chali yako ukweli?
Sio chali, it's like tulikuwa tumekaa like 8 months kwa hao.
Ehe.
So alikuwa nikaa tumekuwa okay, alikuwa tu chali yangu by then.
Yeah, alikuwa like you actually seeing each other. Hey, mazee, you must have felt really bad, yeah?
Nilisikia vibaya hadi nikasikia kwenda ku
Sasa watu kama hao mazee, watu kama hao unawaambia nini?
Watu kama hao naambia tu wenyewe. Hii ni life, usiamini msee. Be your own yani. Yeah.
True that, true that. Awo. So what happened? Did you move out ama ndo ali move out? Si ashaito them babes.
okay, mi nilienda nikatafuta hao yangu after 2 weeks akakuja kunitafuta.
Bado amekuja kukutafuta? Huyo chali. Sasa alikuja na Kiswahili gani? Alikuja.
Cause me, okay, unajua mi ndo alikuwa university, mi nilikuwa nimemaliza kole, nilikuwa na work.
Eh. Ehe.
So yeye alikuwa na zile za ana mtu wa kumpea food, mi ndo nilikuwa breadwinner.
So huyu chali unampiga, unampea food, unampea nini? Na ulimsamea?
So nilimwambia enough is enough.
So sasa hiyo chali akikuona saa hii na huyo dem, unawaambia nini? Ungeweza kutana nao yani saa hii kama wanakuona. Hebu ambia wase wako wapi? Hii ni mtaa gani? Watu wa hii area kutaka gari zao zing'are nini?
Hapa kahawa.
Tuko wapi?
Tuko hapa kahawa, tuna represent kahawa.
Represent. Hebu big up wawili watatu, wawili watatu.
Mori wangu sore, big up.
Ya dano. Cheki Morio, waambie wakuwe real, wasikuwe wanadamu feki.
Mkuwe real, msikuwe wa damu fake.
Wewe.
Yo.
Unawaambia nini? Ungeweza kutana nao yani saa hii kama wanakuona.
So dem alirudi kwangu akakuja kuniambia I'm sorry cause alipitia the same same thing yenye mimi nilipitia, venye nilionyeshwa pia yeye alikuja kuona, yeah.
Pia yeye alipatikana na chali yake akaingia kwa bafu akamwagia maji. Noma noma noma.
So
So unawaambia nini?
mi naweza waambia mi nili move on, nikapata kimtu bwana, tunaendanga tunakunywa, tunakula raha, bwana,
Ehe. Ehe, mnachachisha. Anaweza kushinda chali mwingine.
kabisa.
Hebu chali mwambie, mpashe, mpashe, mwambie wewe ni wanadamu feki, wewe ni mwanadamu feki.
We ni fake, we ni bonoko. Bonoko kwanza YouTube anaitwa Pinju Maneno ama Flavor.
Au sio? Kwani ni msanii? Wasanii. Yo, this channel is about positivity, it's about love, it's about keeping it real. It's about party and love. My album set to be released soon. But anyway, I just want to say something about the whole two series, man. It's crazy how people have been talking about how people have betrayed each other. It sounds funny, but it's pretty hurtful. So if you have a chance to be a better person, start today. Start with that person next to you. Be kind to them. And remember, it's about being real. It's about being there for the people that matter. I'll see you. Don't forget, mazee, to subscribe to my YouTube channel. It's your boy here, Seroney. I'm out. Watch out!
Na wanadamu feki watakupenda sana,